Mkonge Tanzania tunayo furaha ya kushirikiana na WAWATA, wanawake wa Katoliki Tanzania, ambao kanda ya Mashariki ikijumuisha majimbo matano wamefanya semina yao katika ukumbi wa shule hii ya sekondari Tanga, Tanga Technical School. Wanawake wa Katoliki wao wanajiita jeshi, lakini ndio tunafahamu wanawake wote sasa hivi ndio nguzo ya familia zetu, ndio nguzo ya jamii yetu. Kwa hiyo Bodi ya Mkonge imeona ni vema kuwashirikisha wanawake hawa katika swala zima la kuinua kipato chao na kuinua kujiimarisha kwenye familia, kwa maana kwamba wao ndio wasimamizi wa familia. Na kama tunavyofahamu kwamba zao la mkonge lenyewe ni zao ambalo linavumilia sana ukame. Kwa hiyo ukiunganisha kwamba sasa hivi tunakumbana na hili tatizo la mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa Kanisa Katoliki wao walishaanza tangu siku nyingi sana kulizungumzia jambo hili. Tangu mwaka 2015 Papa Francis yeye alitoa waraka unaozungumzia namna ya kukabiliana na changamoto hii ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa humo ndani leo hii tumezungumza mambo machache tu kwamba miaka mitatu iliyopita tumekuwa na shida ya mvua, kwamba mvua imekuwa ni ya shida na mazao mengi ambayo yanategemea sana mvua yamekuwa kwenye matatizo, na ndio maana sasa hata ile bei ya chakula ilipanda juu sana. Sasa unaposema bei ya chakula imepanda juu, unahitaji pesa ili uweze kununua. Sasa hata pesa kama huna, unafanyaje? Na ndio maana sisi tunaleta zao hili ambalo ni la kibiashara, kwamba sasa wanawake wa Katoliki hawa wao kwenye mashamba yao ya kawaida wapande kama uzio, baadaye itawasaidia, watavuna, watapata pesa, wataimarisha familia zao. Lakini wanaweza wakapanda kwenye mashamba yao hata kama ni madogo, yanawasaidia mwanzo, yanaweza kawa kama uzio, yanaweza kawa kama mpaka, yanaweza kawa chanzo cha pesa katika kipindi hicho ambacho yanaweza kusaidia. Lakini hawa wanawake wao wametoka ukanda huu wa pwani, ukanda wa mashariki, Morogoro, Ifakara, Zanzibar, Tanga na Morogoro yenyewe. Kwa hiyo huu ndio ukanda utatambua kwamba ndio ambao uliingiza zao la mkonge Tanzania na Afrika kwa ujumla, kwa sababu msingi wa zao la mkonge Afrika pamoja na China ulitokea Tanzania, kutokea Mexico, Tanzania na kusambaa sehemu zingine zote. Kwa hiyo wako hawa ni target yetu kubwa ya sehemu ambayo mkonge unalimwa. Kwa hiyo sasa tumewakaribisha leo kwamba wao wanaanza kaanzia kwenye kilimo, kwa maana hiyo ya faida hizo tulizozitaja kwamba kwanza inaweza kuwa ni uzio, inaweza kuwa ni mpaka, lakini pia kwamba mkonge wenyewe unarutubisha ardhi. Wenzetu wa China sasa hivi wameanza kupanda milimani kwa ajili ya kukabiliana na hiyo mabadiliko ya tabia nchi, kwamba yenyewe inahifadhi mazingira. Mkonge ukipanda unakaa green all the time, muda wote, hata kama ni kiangazi, ni kipindi cha mvua, basi unakuta mlima wako ule unaendelea kuwa wa kijani kipindi chote, na wakati huo fedha unaweza kupata wakati wowote, kwa sababu zao la mkonge lenyewe halina msimu. Kwa hiyo tumewaambia wanawake kwamba sasa wanaweza kaingia bado kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ni ujasiriamali. Unafahamu wanawake sasa hivi wana vitu vingi, vikundi vya ujasiriamali. Wanaweza kafuma, wanaweza kapata mazulia yale yetu ya mkonge, wakatengeneza vikapu, wanaweza katengeneza mabegi, wakatengeneza mazulia, wakatengeneza vile vitambaa vya mezani tunaita table mat kwa ajili ya kuuza. Na sasa tumesema kwamba tumewakumbusha tu kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yeye amefungua nchi, ametangaza nchi yetu kwa mataifa mbalimbali kupitia ile filamu yake ya Royal Tour. Sasa watalii wanakuja. Ukiangalia zao la mkonge na bidhaa zake ni bidhaa ambazo tunasema ni natural, za asili. Kwa hiyo na wenzetu wanaokuja kutoka mataifa mbalimbali wanategemea sana waje huko Afrika ambako watapata vitu vya asili. Kwa hiyo huyu mwanamke Mkatoliki ana uwezo wa kupata hizo bidhaa akazitengeneza akapata pesa hata za kigeni, akatusaidia sana kuingiza fedha za kigeni kupitia hao watalii ambao wanaweza kanunua hizo bidhaa. Kwa hiyo tumewakaribisha kwenye hizo nyanja, lakini pia nyanja nyingine tumewakaribisha wale ambao wana uwezo wanaweza kaingia kwenye biashara, kwa maana kwamba tuna wakulima wengi wameingia kwenye kilimo hiki, wanazalisha, wanasindika, na wenyewe wanaweza kaingia kwenye ule mnyororo wa thamani kwa maana ya kununua na kuuza. Kwa hiyo wakawa wanaendelea kuimarisha familia zao. Kwa hiyo tumewakaribisha kwenye nyanja hizo, na ndipo sasa tumeshapata watu wachache ambao wako tayari kuingia na tutaendelea kuhamasisha.
Mimi naitwa Theodora Mtejeta, ni katibu wa kamati ya maandalizi ya hili kongamano la wanawake wa Katoliki wa kanda ya Mashariki, jimbo langu mimi la Tanga. Bodi ya Mkonge Tanzania ni wakombozi wa uchumi wa mwanamke kama kikundi, Na kama mmoja mmoja, mimi mwenyewe nazungumza hapa ni shahidi, nina shamba langu, ninalima mkonge, ninajua hela ya mkonge ilivyo tamu. Unalima mkonge na unapata pesa ya kijani safi kabisa. Kwa hiyo akina mama wengi wamehamasishwa leo. Tunashukuru sana mzungumzaji Bwana Olivo, ametupitisha katika kilimo, akatupitisha kwenye masoko, fursa zilizopo kwenye mkonge, mashamba yapo, na hata kama una shamba na shamba lako la nyumbani la familia unaweza ukalima mkonge. Kwa hiyo tumepata elimu nzuri sana, wakina mama ameondoka na wengi sasa hivi wamemshikilia afisa wa bodi, wanamuuliza maswali ili waweze kupata ufafanuzi. Kwa kweli Tanga tunajivunia sana kilimo cha mkonge, na tuna slogan yetu tunasema Tanga ni mkonge na mkonge ni